Niwapongeze waheshimiwa madiwani lakini na wataalamu wa halmashauri ya wilaya ya Kyerwa kwa namna mnavyoendelea kupambana kutoa huduma kwa wananchi. Lakini pili, niwapongeze kwa namna ambavyo tunaendelea kukusanya mapato. Ninaamini kwamba pamoja na wataalamu kufuatilia, hata nyinyi waheshimiwa madiwani mnatusaidia kuwaelimisha wananchi, lakini kuwahamasisha waweze kulipa tozo lakini na kodi za serikali. Leo hii tunavyoongea hapa, katika bajeti tuliyokusudia tayari zaidi ya 79% ya makusanyo ya mapato ya ndani yameshakusanywa. Tuna kila sababu ya kujipongeza wilaya ya Kyerwa. Lakini pia niwashukuru kwa namna ambavyo tunaendelea kutoa mikopo ya 10% kwa walengwa, kwa maana wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Nimeambiwa tulipanga kuwa na kutoa bilioni 1, lakini mpaka sasa hivi tumeshatoa zaidi, kwa maana kwamba ile iliyopangwa imetolewa, lakini na zile ambazo zinaendelea kurejeshwa na zile ambazo zimeongezeka kwenye makusanyo zimeongezekea hapo. Kwa hiyo tumetoa zaidi ya bilioni 1.3. Tujipongeze katika hilo. Ni kweli serikali ina nia njema kabisa ya kuhakikisha watu wake wanapata ajira, aidha wajiajiri au waajiriwe rasmi. Na hii mikopo inatusaidia sasa kwenda kuongeza hizo ajira. Tunawapa watu mtaji wafanye biashara, waweze kujipatia kipato halali. Lakini kuna changamoto katika urejeshaji. Ndugu zangu waheshimiwa madiwani, viongozi wenzangu, mikopo hii tuendelee kuwaelimisha wananchi. Haitolewi kwamba ukipewa ndio basi, unatakiwa ukipewa urejeshe, ili sasa na wengine waweze kupata huo mkopo wajikwamue. Yaani wewe umeshapewa umejikwamua, basi rejesha na mwenzako afanyaje aweze kupata. Ombe sana tuwatie wananchi moyo wanapokuwa wameanzisha miradi yao, labda wana boma la zahanati, labda wana madarasa, tuwatie moyo katika kumalizia hiyo miradi vikoro iliyopo. Tukiwaacha hivi na wengine tena siku nyingine mkiwaambia jitoleeni sijui mawe mchanga, watakuwa wanaona hata tukijitolea boma linabaki pale linaanguka. Kwa hiyo tutoe kipaumbele katika miradi hii ambayo wananchi wameshajitolea, wameshajenga mpaka lenta, basi tuende tukakamilishe. Lakini pia nimeambiwa kuna tabia kipindi hichi cha mvua hususan watu wanakuwa walichimba mashimo wachote yale maji ya mvua baadaye waweze kuyatumia. Sasa sijui wanatumia kufyatulia matofali, sijui wanatumia kumwagilia, sijajua, lakini kuna hayo mashimo yanachimbwa kwenye mashamba. Haya mashimo ni hatari kwa sababu mpaka sasa hivi tumeshapoteza watoto wanatumbukia kwenye mashimo, wanapata majanga ya kufariki. Kwa hiyo ndugu zangu, mkishirikiana na watendaji wenu kwenye kata, hebu tupitie kwenye kata zetu. Kama kuna hayo mashimo yapo watu wamechimba kwa sababu tofauti tofauti, mtu anajua anatumia kufanya nini, basi achukue tahadhari, aidha yafukiwe au achukue tahadhari ya kufunika na kuweka viashiria vyovyote kwamba pale kuna shimo, ili sasa tusiendelee kupoteza watoto zaidi kwa kutumbukia katika haya mashimo.